Mbunge wa eneo bunge la Vihiga Earnest Kagesi Ameanzisha mpango wa kuwafadhili wanafunzi kutoka familia masikini. Kagesi Amechukua jukumu hilo kupitia fedha za ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF na kuwafadhili wanafunzi zaidi ya 300 katika eneo bunge hilo. Hata hivyo, mbunge wa Gilgil Martha Wangare Amenyoshea Wizara ya Elimu kidole cha lawama kufuatia hali tete ya somo la CBC na kusema limekuwa gharama kubwa kwa wazazi. Wangare Amesema atawasilisha mswada bungeni baada ya kurejelea vikao vyake wiki ijayo ili somo hilo liangaziwe ipasavyo.
Hata mimi nilisoma hesabu inaitwa statistics. Kwa hivyo hata wewe unaweza
Mbunge wa Gilgil Martha Wangare Amenyoshea Wizara ya Elimu kidole cha lawama kufuatia hali tete ya somo la CBC na wanafunzi wanaoingia sekondari changa.
Hili jambo la junior secondary school mahali limefika limeanza kukua tata, tata sana, sababu ukiangalia mtoto ambaye anaingia unapata mashule zingine wanaitisha karibu shilingi 20,000 kuingiza mtoto. Mambo ya sare mpya, mambo ya loka mpya, mambo ya madarasa mpya, mambo ambayo sisi kama bunge hatukupitisha. Na kile ningetaka kusema ni kwamba Ministry ya Education isifanye legislation through the back door. Wacha hizi regulation zote zipitie kwenye kamati ya delegated legislation kwenye bunge, ipitishwe hapo, iletwe kwa nyumba mzima ama kwa plenary tupitishe. Sababu ukiangalia mzazi ambaye ako na form 1 na ako na mtoto wa grade 6, unapata sio wote wanaweza kupeleka shule pamoja. Tumeleta confusion, tuliwaambia hawatafanya mtihani wa kugrediwa, wamefanya. Tukasema watagrediwa, wakachagua mashule, wakarudishwa primary. Hiyo confusion ina affect mtoto wa grade 6 kwa kiwango kikubwa.
Wangare ameahidi kuwasilisha mswada bungeni baada ya kurejelea vikao wiki ijayo ili somo la CBC liangaziwe ipasavyo. Wangare amesema somo hilo linawapa wazazi gharama kubwa kifedha.
Kwa hivyo bunge tunafungua wiki ijayo. Kama kuna jambo ambalo litakuwa la dharura ni mambo ya education, sababu tukimess mambo ya education basi hatutakuwa na kizazi na hatutakuwa na generation ya kesho. Nafikiri hata ukiangalia walimu ambao nimeongea nao hapa na wale ambao wanaendelea kunipigia masimu, mwalimu ni mmoja kwa junior secondary saa hii, subjects ni 14. Tunasema nini? Tutakuwa tukitesa hawa watoto kabla hiyo transition ifanywe, tujue private schools wanaendelea, sababu wao wako na walimu wa kutosha. So hili jambo la junior secondary school ya kwanza, wacha kila primary school ikuwe gazetted kama junior secondary school.
Wangare aliyasema haya mjini Gilgil wakati wa kutoa fedha za kufadhili masomo ya watoto kutoka eneo bunge hilo.
Ama mzazi wa Tony Harris.
Na huko Vihiga, katika eneo bunge la Vihiga linaloongozwa na Earnest Kagesi, fedha za ustawishaji wa maeneo bunge zimefadhili masomo ya wanafunzi 350 ambao Kagesi amesema zitawafariji wanafunzi kutoka familia masikini.
The most important group ya kujali ni hawa. Hawa wanaingia for the first time in secondary school.
Jina naitwa Taiba Jerosino. Nimekuwa nikisoma katika shule ya msingi ya SAV. Nimepata alama 417 kwa sababu nimepata CDF ya hii mwaka na nawapa motisha kuwa naenda kupita mtihani yangu.
Na nashukuru sana CDF kwa maana inanisponsor ninapoenda shuleni, na naomba Mungu aendelee kunilinda.
Kagesi vile vile amewataka wazazi kuwajibika na kuwapa elimu wanao, huku akiwataka wanafunzi kufanya bidii kwenye masomo.
We mzazi, it is your duty, it is your cardinal duty to educate your children. Hiyo jukumu haijatolewa kwa mzazi, it is your duty. Mtu asikudanganye tumepewa CDF yote, hapana. Hata serikali yenyewe ina shida ya kupata pesa, kila mtu anajua. So tumepata kitu kidogo, na ukiwa na kitu kidogo na mahitaji ni mengi, what you must do is to plan. You must plan well.
Shughuli za kuanza muhula wa kwanza zinaendelea kote nchini. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.